Poa.
Niko poa.
Unapendeza sana.
Asante.
Siri ya mafanikio ni nini?
Kupendwa vizuri, kula vizuri. Yeah.
Kuna kupendwa hapo sasa, kupendwa vizuri, kula vizuri.
Yeah. Yeah.
Ule naye kwa sasa kuna maji kwa sana pia.
Kunywa maji kwa sana. Na kufanya mazoezi.
Ule naye kwa sasa kuna mahusiano Esma, mpaka unasema kupendwa vizuri, una enjoy inaonekana.
Sana.
Una enjoy sana.
Sana.
Bwana meneja. Esma. Bwana yule jamaa amekutana wapi wewe bwana meneja?
Ni long story.
Long story.
Yeah.
Tunaweza kuweka kwa ufupi kidogo.
Nakumbuka ilikuwepo mwaka jana kwenye tulikuwa tunafanya promotion za Mbosso Khan na ni EP yake. Kwa hiyo tumetoka wavuvi, tulivyotoka wavuvi tukaenda, nakumbuka Nasibu walikutana na Jux, walikuwa wanataka waende wakarekodi, wakawa wanafanya party kwa Jux. Jux akatuambia twendeni kwangu, twendeni kwangu, tukaenda kwake. Nikakutana na yule kaka yuko na msanii wake ambaye ni Mavokali. So katika pita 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 pita, watu tunajua watu wamelewa, na mimi nilikuwa nimelewa chakali, na unajua wavuvi pale. Pale wavuvi kuna michanga, vumbi, kwa hiyo mimi viatu vyangu vilikuwa, yani nilikuwa na vumbi. Kwa hiyo nikawa nalalamika. Kwa hiyo katika kulalamika nikasema jamani nina vumbi, nina vumbi. Nilikuwa na rafiki yangu. Akachomoa tishu ya, akachomoa nani yake kitambaa chake kwenye nini?
Kama picha la Kihindi hivi.
Yes, akachomoa nini kitambaa chake kwenye suruali yake akanipa. Alivyonipa kwanza mimi nimeshangaa. Kwanza nilikuwa nimelewa. Alafu nikashangaa.
Sema nani huyu, mbona mapenzi ya Kihindi sana?
No, nikashangaa nikasema Kwanza nikaona aibu kwa sababu nilikuwa nimelewa. Nikaona aibu. Jamani, katika dunia kuna watu wa design hii. Yaani ananipa kitambaa chake nifute vumbi zangu miguuni. Basi nikafuta, lakini sikufuta ile kivile. Kwa aibu aibu nikampa. Basi ndo tukawa washikaji, tukawa tunaongea ongea tu. Baadaye mimi nikaondoka. Nikaenda juu, tukapoteana. Baadaye wakati naondoka ndo akaniomba namba ya simu. Kusema kweli nilimpa namba ya dukani, sikumpa namba yangu.
Ulikuwa namba dukani. Kwa nini?
Sasa simjui mtu. Simjui, akaniomba oni, mimi na msanii wangu naomba utusapoti. Kwa nilikuwa naomba namba yako ya simu. Mimi nikamuuliza namba yangu ya simu ya nini wewe?
Wewe kama nani?
Nikamuuliza namba yangu, oh, si unatusapoti tu. Kwa yani mshikaji alikuwa tu na ujasiri. Yaani sijawahi kuona mwanaume mwenye ujasiri kama yule mkaka. Nikampa, lakini nikampa namba yangu ya dukani. Sema namba yangu ya dukani ukituma message inaingia kwenye simu yangu. Pia huwaga na wajibu wateja mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa katika kuangalia hivi sijafika, uwezo kama wakati naondoka sijafika hata nyumbani. Niko njiani naona text yake. Basi nikawa namjibu short. Hivyo nikawa namjibu short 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 mwaka mzima. Naweza nikaenda movie, nikamuita, oya, uko wapi?
Wewe ukamchukulia kama shabiki.
Yaani nilikuwa namchukulia tu kama mshikaji. Sasa ingine naweza nikawa nimechoka na stress, naweza nikampigia usiku. Mambo au anaweza akanipigia yeye usiku. Kama mara nyingi tulikuwa tunapenda kuongea usiku saa 8 za usiku. Tunaweza tukaongea mpaka saa 10, 11. Kwa mwisho wa siku tulivyoendaenda.
Mambo yakawa mambo.
Ndio sasa hivi mwaka huu tukawa wapenzi.
Okay.
Yeah.
Tutegemee mambo mazuri sasa. Sio tena kesho tuanze kusikia oh alikuwa ananipiga na nini.
Hapana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangia nimeanzana naye kuna vitu vingi amenibadilisha.
Okay.
Ya, amenibadilisha kuswali, kumcha Mungu. Huwa na, yani tukiongea tunaongea vitu vya biashara, maendeleo. Anatekea vitu vyangu vyote vya nyumbani. Anatekea kodi zangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimempata mwanaume ambaye huenda Mwenyezi Mungu ni wakati namuomba siku ya Ramadhani nikampata.
Mwanzo nilipokuwa nasema mtoto Mtwara, mtoto Mtwara, watu wakasema Harmonize nini tena wewe?
Hapana, sio kweli. Nilikuwa na point yeye, nilikuwa na point yeye kwa sababu yeye pia ni mtoto wa Mtwara na alafu ni Makonde. Na ndio maana nilikuwa nasisitiza Makonde mrefu, Makonde mrefu. Yeah.
Unaona una enjoy.
Sana.
Hatutegemei baadaye tu baadaye tuanze kusikia oh.
Na enjoy kila idara. Kwa hiyo siwezi kuachana naye.
Okay. Oh, una enjoy? Unasema una enjoy?
Na enjoy kila sehemu, kila idara.
Ndio, ukiwa na yeye.
Kwa hiyo sitegemei kuachana naye leo wala kesho. Yaani yule ndo mtu wangu, yani nazeeka naye.
Wow.
Afe yeye nife mimi.
Wow. Tunategemea bwana mambo mazuri sana kutoka kwenu bwana Yesu.
Mwakani tutakuwepo hapa hapa.
Hapa hapa.
Yeah.
Wewe mwakani harusi.
Yeah.
Spotlight.